Diana Marua, mke wa Bahati nchini Kenya, amejikuta akishambuliwa vikali kwa sababu tu katika hii hapa video ambayo alishare jana inamuonesha akiwa na mfanyakazi wao wa ndani wakipika pamoja jikoni, halafu amevaa sweta Balenciaga. Hiyo ndo imekuwa chanzo cha watu kumshambulia hapa katika peji yake ya Instagram, na hii ni kwa sababu Balenciaga sasa hivi ipo katika kitimoto kutokana na kashfa ya hivi karibuni ya tangazo lake ambalo linaonesha watoto kwa wameshikilia midoli iliyovaa vitu ambavyo vinahusishwa katika masuala ya ngono, wana sexualize watoto katika matangazo yao. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni issue kubwa, na Balenciaga tayari wakishaomba radhi na imekuwa ni noma kwelikweli. So hapa Diana ameshare hii hapa video akiwa amevaa hiyo sweta Balenciaga, na hiyo ndio imekuwa sababu kubwa ya watu kumshambulia hapa. Kwa mfano huyu anasema Balenciaga, a brand does adverts with kids holding bondage teddy bear, the same brand that also did an advert with papers on top of the tables of a law that glorifies child pornography. Cancel Balenciaga at all cost. Children exploitation is not okay. So anaelezea sababu ya Balenciaga. Amesema hivyo hivyo kama ambavyo nimesema, wale watoto ambao walikuwa wameshikilia zile teddy bear ambazo zina hizo simbo ambazo ni za ngono, lakini vile vile tangazo jingine kuna papers ambazo zilikuwa ni kesi ya Marekani ambayo ilikuwa inaharamisha matangazo yanahusisha child pornography. Mwingine hapa anasema supporting a brand like this is unacceptable. Child pornography is not something to ignore, especially as someone with the following that you have. I'm so disappointed. Use your platform to spread awareness, not to play dumb. Kwa hiyo huyu pia anamwambia hivyo hivyo, na huyu anasema kwani watu wakizaa hawaangalii news? Are you kidding Kenya right now? You can wear that when people are destroying the brand to save kids, na bado tu unazaa. Come on, you're better than this. #CancelBalenciaga. Mwingine anasema Balenciaga with all the negativity going on, anamuuliza kwamba yani wewe una maana ufuatilii kinachoendelea mpaka unavaa hivi. Mwingine anasema if only ungejua the meaning of what is written on that cloth you are wearing, aki haungeivaa. Sorry, but the truth has to come out. We are in the last days na tunafaa ku repent. God still cares. Okay, wewe hukutupa virago za Balenciaga kama ambavyo unaona hapa ujumbe ambao alikuwa ameweka ama anachokitangaza naona hakija kwenda kinavyotakiwa. Wengi wamemponda kwa hiyo sweta aliyoivaa. So comments nyingi ni hivyo hivyo. Huyu anasema Diana, I think you missed the memo. Balenciaga is being cancelled for supporting chat porn. Ban any Balenciaga, look it up. Diana, umevaa Balenciaga, why? I think you should cancel it. Ndio hivyo kumbe kwamba hata Afrika vile vile wana hasira sana na hii brand ya Balenciaga. Ni somo vile vile kwa watu wa hapa Afrika ama Afrika Mashariki kuwa wanafuatilia haya mambo yanayoendelea duniani. Wasifikirie kwamba hizi brands zinapofanya makosa basi inawahusu watu wa nje peke yake, bali hizi ni international brands. Kwa hiyo na wao, kwa sababu yeye vile vile ni star mkubwa, anapoona kama hiyo inabidi awe anasoma upepo ukoje, la sivyo yeye mwenyewe atajikuta ni mtu ambaye hafuatilii vile vinavyoendelea duniani. Kwa hiyo ndo hivyo kwamba wengi hawajapendezwa na yeye Diana Marua kuvaa brand ya Balenciaga. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.